Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Nuni wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Nuni wal qalami wa ma yasturun. Ameiapia Allah kalamu na wanayoyaandika watu kwa kupitia kalamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe mtume kwa neema ya Mola wako kuwa ni mwenda wazimu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika wewe una ujira usio mwisho usio katika. Wa inna laka la ala khuluq, wa innaka la ala khuluqin azim, na hakika wewe uko katika tabia nzuri tukufu. Fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun, basi muda si mrefu wewe utaona na wao wataona nani kati yenu mwenda wazimu. Tulifikia hapo katika darsa iliyopita. Leo tunaondokea kwenye aya 7. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika ya Mola wako anamjua zaidi aliyepotoka kwenye njia yake na anawajua walioongoka. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu biman dalla an sabili, yeye ndo anayemjua zaidi aliyepotea akaachana na njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye Allah ndiye anayewajua walioongoka. Tafsiri ya aya ni kwamba huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, alalimu bishaqi almunharifu an dini llahi wa tariqi lhuda. Allah yeye ndo anayemjua zaidi kati yenu nyinyi viumbe nani muovu aliyeachana na dini ya Allah akatoka katika kufuata njia ya uongofu. Allah anamjua mpotofu ni nani kuliko nyinyi wenyewe mnavyojijua. Wa huwa, na yeye Allah, a'lamu bil muhtadin, anawajua zaidi walioongoka miongoni mwenu. Allah anawajua viumbe wake wepi waliopatia, wanaofuata utaratibu wa sawa sawa. Bimaana wa huwa alalimu bittaqi, Allah anamjua zaidi mtu mwenye uchamungu. Almuhtadi ila dini alhaqi, aliongoka katika maisha yake anafuata dini ya haki. Wa huwa ta'lilu lima qablahu. Aya hii tunayoisoma leo ndiyo illa, sababu ya maelezo yaliyopita kabla yake. Watu kuitana wenda wazimu, wajinga, machizi na hivi. Binadamu hana uwezo wa kumtathmini mwenzake, Allah yeye ndo anayejua, mwenye uwezo wa kumtathmini kiumbe wake, huyu yuko sawa na huyu kakosea. Wa huwa ta'lili, hii ndiyo sababu lima qablahu, ya huo mtafaruku uliotajwa kabla ya hapa. Wa taakidun, na hii ni kutilia mkazo lilwa'di walwaidi. Allah anatilia mkazo habari njema alizozitabiri, alizozibashiri, zipo zitatokea, na zile mbaya pia zipo zitatokea. Kaannahu yaqulu, kama kwamba Allah anasema kwa aya hii, anakusudia kutuambia innahum humul majanini, hawa wanaomwita mtume wake kuwa ni mwenda wazimu, wenda wazimu ni wao, lakini mtu huwa hajioni yeye mwenyewe, huliona la mwenziwe. Wamemtupia mtume wa Mungu wazimu, kumbe wenda wazimu ni wao. Leo hawajioni hapa hadhi yao na fungu lao, lakini kuna siku watakuja kujua wao na huyu waliyemtupia wazimu nani alistahiki kuitwa kwa jina hilo. Innahum humul majanin, hawa wanaomwita mtume kuwa ni mwenda wazimu, wao ndio wenda wazimu. Alal haqiqa, kwa uhakika. La anta, sio wewe Muhammad. Haithu kanat lahum uqulun, hawa watu wamepewa akili, lakini lam yantafiu biha, hawakunufaika na akili walizopewa. Walastamaluha fima yunjihim wa yusaiduhum, hawakuzitumia akili zao kwa namna ambayo zingeweza kuwaokoa na kuwafanya wakawa watu wema watukufu. Akili wamepewa, lakini hawakunufaika na akili. Alafu aya inayofuata Allah anampa maelekezo mtume wake kwa kumwambia fala tuti'il mukadhibin, usiwatii watu wakadhibishaji. Fala tuti' ru'asaa al-kufri, usiwatii viongozi wa ukafiri, viongozi makafiri, wadhalali, na wapotovu. Alladhina, viongozi ambao kadhabu birisalatika wa bilqurani, wanakanusha utume wako na wanaikataa Qurani. Usiwatii fima yad'unaka ilaihi, kwenye yale wanayokulingania. Maana yeye analingania na wao wanamlingania. Yeye anawataka wamwamini Mola mmoja muumba, wao wanataka asarenda kwa kukubali miungu ya wazee wao. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, daahu ruasau ahli Makka ila dini abaihi, viongozi wa Maka walimtaka mtume afuate dini ya wazee wake. Walikuwa wanamlingania sana, wewe mtoto hapo umezaliwa, wazee wako wenyewe waliokulea umewakuta wana taratibu zao, huwezi kukhalifu wazee, na wewe mwenyewe unasema wazee waheshimiwe. Kwa hiyo wakubwa wa Maka walimtaka afuate dini ya wazazi wake. Fanahahu Allahu an yuti'ahum, kwa hili Allah ndo akamkataza kuwatii. Wanakulingania tena wanabidii kutaka ubadilishe, lakini kwa hili usiwatii. Fala tuti'il mukadhibina, usiwatii wakadhibishaji. Wa hadha min Allahi ilhabun wa tahyijun litashaddudi fi mukhalafatihim. Kauli hii inayotoka kwa Allah ni msisitizo, anasemezwa kwa msisitizo kwamba kuna mambo lazima utafautiane nao. Ndiyo viongozi wanatiiwa, lakini si kwa kila jambo uwatii viongozi. Ndiyo viongozi hupaswi kuwa khalifu ukaenda kinyume nao, lakini sio kila jambo, kuna mengine lazima uhitilafiane nao, kama Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasema, La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, kwa mu'min hairuhusiwi kuonyesha utiifu kwa kiumbe akafuata agizo la kiumbe, agizo ambalo akilitekeleza upande wa pili kamwasi muumba. Kama hili suala la aqida na ibada, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, ni amri kutoka kwa Allah. Nyinyi wa kuabudiwa ni mmoja tu, muabudieni Allah wala msimshirikishe na chochote. Hata wazazi wenu nao msiwaabudu ila muwatendee ihsani. Kwa hiyo hata mzazi ni wajibu kumtii, lakini atakapokuamrisha kwenye suala la kumshirikisha Allah, Allah amesema wa injahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakifosi wakikulazimisha uendane na suala la kunishirikisha mimi, jambo ambalo katika mwongozo uliopewa halimo, halieleweki, usiwatii wazazi wako. Lakini pamoja na kuambiwa usiwatii kwenye jambo la shirki, wasahibuhuma fi dunya maarufa, mambo mengine ya kijamii ya kimaisha, shikamana nao wazazi wako kwa wema, hata wakiwa makafiri. Kwenye masala ya aqida, ibada, hapa usiwatii. Wanakulazimisha umshirikishe Allah na Allah hataki kushirikishwa. Na hii ndo tofauti kubwa ya taa ya raia kwa kiongozi wake. Ukisema hairuhusiwi kumkhalifu kiongozi hata kwa jambo la dini, itakuwa unamaanisha hata mitume wote wamefanya makosa makubwa, maana wamepingana na tawala zilizokuwepo. Nuhu kapambana na watu, upinzani mkubwa kaupata kwa viongozi. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi, tumemtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa ulimwengu. Qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin, waliompinga ni viongozi wakubwa wa nchi katika watu wake. Wakamwambia, sisi tunakuona wewe uko katika upotevu wa wazi. Anawaita watu kwenye uongofu, wao wanamwambia yeye yuko kwenye upotofu. Na mitume wote wamekuja wakasema kama aliyoyasema huyu, na wakajibiwa na wakubwa wao jawabu kama hiyo. Nuhu kaitwa ni mpotovu, Hudu kaambiwa ni safihi, mpumbavu, Saleh naye kaambiwa jengine aliloambiwa. Wote sasa ukilihubiri na ukalisimamia la Allah litakataliwa na wakubwa, lakini we simamia mwongozo wako, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Simamia lile analolitaka Allah ndo liwe la juu, liwe lina nguvu, na wanalolitaka wanaopingana naye libakie chini. Ndo majukumu ya watu wa haki waliopewa. Kwa hiyo hapa Allah anamwambia mtume wake, na hili agizo aliloambiwa mtume ni kwa umma wake wanaomkubali, waliomwamini. Fala tuti'il mukadhibina, usiwatii. Neno taa ni kukubali agizo, obeying orders. Wakubwa wa nchi, wazazi wamekuzaa, wamekulea, umekula fadhila zao, watakuwa wana mambo yao, wanakulazimisha, wanakuamrisha utekeleze. Ukijihesabu mimi ni raia wa nchi hii, siwezi kukhalifu miongozo ya nchi, wakubwa wanataka hivi. Ukijihesabu mimi ni mtoto kwenye nyumba hii, baba analilazimisha hili, siwezi kumpinga baba. Unapaswa uwe na uwezo wa kuweza kubagua lipi nimkubalie na lipi halifai kumkubalia.
Kwa hiyo huyu ni mtume na alikuwa ni mtiifu kwa wazee wake, ana adabu kamili, ana heshima, lakini alikotumwa akapewa mipaka ya taa. Usiwatii wakadhibishaji, wakanushaji, makafiri, hata kama ni wakubwa, lakini kwenye baadhi ya mambo wanayokuamrisha usiwatii. Ndio hapa tunaambiwa walichomuamrisha, fikra yako, dini yako ulokuja nayo bwana, hapa sisi hatuitaki. Achana na hiyo fikra, uenzi dini ya wazee wako, tutaelewana na wewe. Kinyume na hivyo hatuwezi kuelewana. Allah akaambia fala tuti'il mukadhibin, bimaana fala tuti' ruasa al-kufri, usiwatii viongozi wa ukafiri, wadhalali, na viongozi wa upotovu. Muongozo wanaotumia wao ni batil. We umepewa muongozo wa haki kutoka kwa Mola wako, sio huu uwe chini, wao ndo uwe juu. Huu muongozo uliopewa wewe ndo unatakiwa uwe juu, miongozo yao ishuke chini. Sasa wao wanataka kufanya hili jambo in reverse order, vice versa. Dini iwe chini, wao wawe juu. Dini iwe nyuma, wao wawe mbele. Hili ndo aloambiwa asilikubali. Usiwatii wakadhibishaji wapotovu, alladhina kadhabu, ambao wamekadhibisha, birisalatika wa bilqurani, wanaukanusha utume wako na wanaikanusha Qur'ani ulioteremshiwa. Usiwatii kwenye lipi? Fima yad'unaka ilaihi, kwenye hilo wanalokulingania na walilokuwa wanamlingania. Qala Razi, Fakhru Razi amesema, daahu ruasau ahli Makka, walimlingania viongozi wa mji wa Maka, ila dini abaihi, afuate athamini dini ya wazazi wake. Fanahahu Allahu an yutiahum, hili ndo alilomkataza Allah asiwatii kwenye hilo. Wao wanatakiwa waithamini dini, lakini dini wao hawakuikubali. Wanawataka wenye dini wathamini walicho nacho, miongozo yao wao, na hili Allah halikubali. Kwa hiyo kuna mechi hii, naona sijui nani atakuwa mshindi, lakini bila shaka Allah hawezi kushindwa na viumbe wake. Fanahahu Allahu an yutiahum, Allah amemkataza mtume wake kuwatii viongozi wa nchi yake. Wa hadha min Allahi ilhabun wa tahyijun, hii ni msisitizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Litashaddudi fi mukhalafatihim, anaamiwa, anapewa amri mtume kwa msisitizo kwenye hili, akhitilafiane nao, asikubaliane nao, awe mng'ang'anizi. Waddu law tudhinu fayudhinun, akapewa mtume sallallahu alayhi wasallam sababu kwa nini anaambiwa asiwatii. Mwenye lake aliyolikalia, alolivalia njuga, akang'ang'ania, lazima ulikubali, hata kama hukulikubali kwa 100%, lakini ukimpa 50% huwa akaridhika. Hakukubali totally, lakini partially kakubali. Na kama kakubali partially, basi hiyo sehemu iliyobakia tutaenda naye taratibu, anaweza kukubaliana na sisi baadaye. Kama walitaka ubadilike kwa 100%, hukuwa tayari kwa 100%, lakini ukawapa 30%, basi nitakubali hili na hili na hili. Watasema ni mwanzo mzuri, watapata moyo, kama tulivyosoma Suratul Kafirun. Walitaka maridhiano naye, basi tufanye mgao, mwaka mmoja tuabudu Mungu wako. Yaani sisi tutaacha ibada za hii miungu, mwaka mzima tuabudu Mungu wako.
Mwaka ujao wewe na watu wako mwabudu miungu wetu wa wazee wetu. Hili kama angelikubali akasema basi tuwazuge, tuwadanganye tumekubali, ili tuondoshe huu mvutano, wao ingewapa moyo. Na kwa sababu wana nguvu ya mamlaka, ni watawala, wangekaza kamba wakasema tumepiga hatua moja na tunaweka kinga tusije tukarudi nyuma, tumvute tena asogee mbele. Lakini jawabu ndo maana ikaja kwa ukali, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadini. Kwenye maridhiano haya, kukaakaa juu ya meza, mtu hukumbwa mzima mzima, akachotwa, harudi tena alikotoka. Na hapa napo Allah anamwambia sababu kwa nini awe mkali, asikubali anayoagizwa. Sababu ni kwamba waddu lau tudhinu fayudhinun, hawa watu wajanja na halafu wana authority na power, wana nguvu ya utawala. Waddu lau tudhinu, wanatamani lau utafanya tadhin. At-tadhin maana yake ni kupaka mafuta kwa nyuma ya chupa. Kiswahili ni msemo maarufu. Kupaka mafuta kwa nyuma ya chupa, kudanganya jambo kama unafanya, lakini moyoni huna nia ya kulifanya, unadanganya tu. Ngoja nimdanganye nimekubali, lakini ninajua pa kutokea huko mbele. Sasa hiyo ni tadhini. Allah anamwambia watu wanatamani hata uanze tu uashiriaji tu wa kwamba niko tayari kwa hili, wajue tu uko tayari angalau kuwadanganya danganya, lakini umekubali kwenye maneno yako. Ukikubali kwa maneno yako ushajicommit. Kwani si tunaambiwa bwana, kwa mujibu wa sharia ushatia saini mkataba huu hapa bwana, saini yako hii ya nani hapa bwana, huwezi kutoka bwana. Wewe uliona nadanganya, natania, nitachomoka, lakini wenzako wajanja wanajua vya kukutega ukanasa na usitoke. Sasa wadu lau tudhinu, hawa watu wanatamani uteleze kimaneno, utoe ahadi angalau waipokee tu ile ahadi, akaahidi. Na kwa sasa unaweza ukapewa karatasi, saini hapo, hujui una saini nini. Watu wakawa wameshakufunga totally. Wadu wanatamani lau tudhinu, lau upake mafuta, udanganye tu ilo kitu, uwadanganye tu, wanatamani. Maana ukiwa na msimamo wako thabiti, huyumbi, unawasumbua sana. Lakini kama wanaweza kukuyumbisha ukayumba, watakuwa na matumaini, kwa sababu wanajua madamu unayumba, wanaweza kukutoa kwenye angle hii wakakuweka kwenye angle nyingine wakakukomea. Sijui nafahamika masala ya management na mambo ya administration yayo. Wadu lau tudhinu, ai maana yake tamannau, wanatamani hawa wakubwa, lau talinu lahum ya Muhammadun, lau kama utalainika kidogo kwao ewe Muhammad. Watatruka ba'da ma la yardaunahu, na ukubali kuacha baadhi ya mambo ambayo wao hawayaridhii. Kama kwa mfano siku hizi tunasikia tu kwenye baadhi ya miji wanabipu watu, hatukubali adhana zisomwe kwenye loudspeakers, adhinini tu wenyewe kwa siri. Na nyinyi mnakaa shura, mnasema ah, hili tu si tatizo, wenyewe si tunajua time za kusali. Nasema hilo tumekubali mzee. Sasa yes, wenyewe wana sign zao, watasema yes, hapo tumewini, ngoja tuzonge na jengine. Sasa zile tunu zenu zote wataziblock kidogo kidogo, mtakuja kujikuta mmebanwa, mtatamani mrejee kule mlikokuwekwa, haiwezekani, mmekwisha. Hasa na yeye Mtume kwa dhahiri walivyoanza tu kwenye mabishano, Wakamuona mgumu, hatetereki kwenye misimamo yake ya kiitikadi. Kwa hiyo wakawa wanamtengenezea fursa kama hizo waweze kumbana katika baadhi ya mambo, lakini yeye anashushiwa wahi, Mola wake akawa anampa taarifa, usikubali kuwatii, usisikilize maagizo yao, kwa sababu wanakutega, wanatamani upunguze msimamo kidogo, uridhie katika baadhi ya mambo wanayoyataka. Watakuagiza baadhi ya mambo, utakuwa unakubali kubali, na watakukataza mengine mambo muhimu ya dini yako, utakubali, basi hili nitaacha, hili nitaacha. Walishamwambia kama ilivyo katika sura ya 10, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, watu wa Maka wanaposomewa aya zetu zilizo wazi wazi za Qur'ani, yani qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wale watu wanaopinga siku ya Kiyama wanasema, wamemwambia Mtume, iti biqur'anin ghairi hadha au badilu, hii Qur'ani yako bwana inatusumbua, inatutukana sisi, inatukana wazee wetu, inatutoa katika akili, inatamka maneno ya kuonyesha sisi wapumbavu, wajinga. Sasa kama ishu ni kuwa wewe unayo Qur'ani, iti biqur'anin ghairi hadha, tafadhali Muhammad, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Hii futa kabisa, lete Qur'ani nyingine, au badilhu, au kama ni hii hii, badilisha baadhi ya sehemu ambazo sisi zinatukera. Toa neno fulani, weka neno jingine zuri tamu badala yake. Mpaka hayo, si unaona mitego hiyo? Qur'ani si unaona we unatulingania, unataka tuwe pamoja na we, halafu Qur'ani yako ina matusi kama haya. Miungu yenu hiyo ina masikio inaona, ina mikono inaweza kushika, au ina masikio inasikia, au ina miguu ya kutembelea. Sasa maneno gani haya? Futa maneno kama haya ambayo yanakera, lete Qur'ani nyingine, au kama ni hii badilisha haya maneno yenye kukera, yenye ukakasi, ondoa, utie maneno mazuri. Akaambiwa qul, sema, ma ubadiluhu min tilqai nafsi, mimi Qur'ani sijaileta mwenyewe na siwezi kuibadilisha kwa mawazo yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila kile nilichoshushiwa. Nimeshushiwa, sema hivi na sema hivyo hivyo, hata lile neno la amri siondowi. Qul ya ayuhal kafirun, na mimi nasoma vile vile qul. Ile qul ni amri, sasa mimi namuamrisha nani? Lakini ndo Qur'ani hiyo nimeletewa hivyo na isoma hivyo hivyo. Sasa mpaka Qur'ani imewaudhi, walijaribu kumwambia aibadilishe, aiboreshe kidogo kwa kupambua maneno mengine yanayokera, alete maneno mazuri, na uwezo huo anao wa kujua neno hili naweza nikatumia jengine litakalokuwa zuri halikeri mtu, lakini maneno sio yake, atafanyaje? Kwa hiyo hapa anaambiwa usiwatii, usiwasikilize kwenye masala yangu niliyokutuma, usiwasikilize wakakwambia unifanyie vinginevyo, fanya hivyo nilivyotaka mwenyewe, kwa sababu waddu lau tudhinu tamannau, wanatamani wakubwa, lau talinu lahum ya Muhammadun, lau lainike umili upande wao ewe Muhammad, uwakubalie wanayoyataka. Wanatamani fursa hiyo itokee, uwe mtu mwepesi, maridhia, mwenye adabu kwao, wanalotaka unawasikiliza. Watatruka ba'dha ma la yardaunahu, wanakutaka uache baadhi ya mambo ambayo wao hawayaridhii. Sasa mimi ninakupa, si lazima waridhike wao, soma kama ninavyokupa. Wanatamani ufute, uache baadhi ya mambo ambayo wao hawayaridhii. Musanaatan lahum, wanataka uamiliane nao kwa njia hiyo. Hili hatutaki, ondoa, unaondoa. Tunataka basi utangaze hili, uwatangazie ya kwao.
Wewe una dini, wao wana chengine shirki yao, lakini watataka wakutume kwenye hiyo dini yako uwatangazie shirki yao. Usije ukafanya hivyo, maana yakiwashinda usema watumieni watu wa dini, waambieni watu wa dini, wao wanasikilizwa kwenye baadhi ya mambo kwenye jamii huko. Kwa hiyo watu wa dini wakiwa wepesi, wanawakubalia watu wa dunia na mambo yao, wanawafanyia kazi, hawafanyi kwa ajili ya Allah, wanawafanyia watu wa dunia mambo yao. Falyalinu laka, wewe ukilainika kwao na wao watajilainisha kwako. Ukiwa uko tayari kutwist baadhi ya mambo, na wao wataonyesha kwamba wanao uwezo wa kutwist baadhi ya mambo, lakini utakayoyaondoa wewe kwenye dini yako hayatowadhuru wao, yataidhuru dini yako. Na watakayoyaondoa wao kwao pia hayatowadhuru wao, watabakia wako juu vile vile. Uwe makini na hili. Ukiwa laini kwao, na wao watakuonyesha ulaini kwamba na wao wako flexible, wanaweza kubadilika. Lakini mabadiliko utakayoyafanya wewe yana madhara upande wa dini. Mabadiliko watakayoyafanya wao, wao huwa wanafanya tu rishafu, mabadiliko madogo madogo, tumeacha hili tumefanya hili badala yake, lakini wao watakuwa wamegain, wewe ndo utakuwa umelose. Wayafalu mithla dhalik, watafanya kama unavyofanya wewe. Ukionyesha kubadilika na wao wataonyesha kubadilika. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili, almudahanatu, hiyo tadhini hiyo, almudahanatu, kupaka mafuta, hiya almilanatu hiya almulayanatu walmudaratu fima la yanbaghi. Tadhin au almudahana ni mtu kubadilisha, kuregeza msimamo wake, akazungusha na kuyageuza mambo ambayo hakupaswa kuyageuza. Hivi watu waliokuwa na nchi changa, watu ambao maarifa yao madogo, ndivyo wanavyokuwa wanadhibitiwa kwenye mikataba ya kimataifa. Wakiitwa kwenye meza ya mazungumzo, wanakutana na watu waliowazidi akili, elimu, ujanja na kila kitu, wanakubalishwa mambo na wao wanasaini, kumbe yanakula kwao. Kwa hiyo wenyewe mnaacha jambo muhimu linalokuwekeni nyinyi juu, wanakwambieni ili ondoeni, mnakubali kuliondoa, munaporomoka, mnashuka chini. Na wao ndivyo wanavyotaka. Mlikuwa nyinyi mwe juu, mna kasi ya kusonga mbele, hawataki wao nyinyi msonge mbele. Basi mnaitwa mahala, mnaongeleshwa maneno hamuyafahamu upeo wake kwa mbele, baadaye itakuwaje, mnakubali, mnasaini. Mshasaini, mmejivuruga wenyewe, mmekuja chini. Kwa hiyo kama kuna jambo lilikuwa linaleta sura, linakupeni mwelekeo mzuri, wanaliondoa kiulaini bila ya kumwaga damu wala kulumbana kwa maneno. Wenyewe mmekubali, mmeridhia. Hichi ndo alichokuwa anategwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaambiwa awe makini kwenye angaizo, asikubali kubali tu maagizo. Jambo si lake, katumwa, asiingilie kwenye alichotumwa, asibadilishe kitu. Ruya, imesimliwa hadithi anna alkuffara, hakika ya makafiri wa Maka, qalu linnabii sallallahu alayhi wasallama, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau abadta alihatana la abadna ilahaka, kama utakubali. Watu wa siku hizi wana lugha yao sema, ikikupendeza ikikupendeza fanya kidogo basi angalau uje kuabudu abudu miungu yetu, na sisi tutatoka kuja kuabudu Mungu wako mmoja. Naona katika Ramadhani hii iliyopita kwenye mitandao ilirushwa picha ya rais wa Afrika ya Kusini, Anaswali Idi pamoja na waumini, lakini wewe mwenyewe utacheka hivyo ilivyoswaliwa hiyo Idi. Unaona? Kaja kwenye kuswali Idi, lakini hivyo anavyoswali Idi, kwanza ndo kaja na maaskari wake makafiri wote wamekaa safu ya mbele ile, wanamlinda. Sasa yeye watu wakirukuu anakaa kama hivi na maaskari wake, yani kituko kitupu. Hapa watu wako mahala salama, yeye hana amani hata kidogo, ana wasiwasi. Sasa anakuja kuabudu vipi ibada yetu huyu? Haiwezi. Mwacheni tu akae na mambo yake huko akiwa na amani. Lakini mnamkaribisha, anakuja, anapanga safu, anaharibu tu badala ya kutengeneza. Sasa na hawa walimwambia kitu kama hicho, basi tufanye, tuonyeshe kwamba sisi ni ndugu. Hii habari ya kuuana uana, kupigana, kulumbana haina maana. Wewe fanya maamuzi, we na watu wako, uje uonyeshe mfano kwamba unaridhia ibada ya wazee wetu. Tutafanya ibada kwa muda na sisi tutafanya hivyo. We una watu nyuma wamekukubali, na sisi tuna watu nyuma, tutawaonyesha mwendo mzuri raia wetu, tumekubaliana. Sasa huo mtego tena utadhuru upande wako wewe, sio upande wao wao, maana wao ndo walotega mtego eti. Waliotega mtego watanasaje kwenye mtego wao wenyewe? Kwa hiyo wakaambiwa fala tuti'il mukadhibin, usiwasikilize hawa watu wakosefu wakadhibishaji. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani ukosee umili kidogo kuwafuata na wao wakucheze shere. Ukipakapaka mafuta na wao watapakapaka mafuta. Lau abadta alihatana la abadna ilahaka, kama utakubali kuwaabudu miungu wetu na sisi tutakuja kumwabudu Mungu wako. Fanazalat alaya, ndo ikashuka hii aya, usiwasikilize, hapana hilo swala. Fala tuti'il mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti' kulla halafin mahinin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Bado ni msisitizo wa kukataa ili suala la kuridhiana na hawa, achana nalo, likupitie mbali. Wala tuti kulla halafin, wala usimtii kila mtu mwenye tabia ya kuapa hapa. Yani hata hawa makafiri washirikina wakati mwingine wanaapa wallahi, kwa jina la Allah wanaapa. Na wewe hii wallahi kwako wewe ina sound vizuri sana. Unasema wametaja jina la Allah, ngoja nikubali, namtegemea huyo Allah, atakuwa ndo wakili wangu. Lakini hapo unaingia kwenye mtego mbaya. Huyo Allah wao nyoyoni mwao hayumo. Unayeweza kumwamini akitaja jina la Allah ni yule mtu mwenye imani, anamkubali huyo Allah. Hawa washamkataa, hawamfahamu. Wala tuti, wala usimtii kula halafin, kila mwenye kuapa. Alhalaf ni kula yamini. Hii ni tabia walikuwa nayo wakubwa wa Maka, na aliyekuwa anasifikana kuwa na tabia hii ya maneno matamu, mzuri wa kujieleza, alikuwa anaitwa Walid ibn al-Mughira. Fasaha wa kusema, mkali wa kujieleza, mjanja wa maneno. Mtume akaambiwa awe mwangalifu na watu kama hawa. Atakuita maneno yake yamenyoka, utayaona juu ya mstari, anaongea kiungwana, anajua alivyokutegatega huko. Ukiteleza na ukanasa kwenye maneno, umeharibu kila kitu. Wala tuti kulla halafin, ai maana yake la tuti ya Muhammadun, usitii ewe Muhammad, kathirul halafi, mtu anayeapapa sana, bilhaqi walbatili, Yeye anaapa mahala popote, anaapa kwa jambo la haki na anaapa kwa jambo la batili pia. Anaapa kwa haki na anaapa kwa batili. Kwa hiyo usije ukamwona kigeugeu ana sura ya kinyonga, akikaa kwenye kigogo anakuwa rangi ya kigogo, akikaa kwenye majani anakuwa rangi ya majani. Usije ukamuona huyu analainika, haaminiki. Alladhi, huyu ni mtu ambaye yukthiru min alhalafi, anakithirisha sana yamini, anaapa mno. Mustahinan bi'azamati llahi, anaudhalilisha ule utukufu wa Allah kwa kumtaja Allah mahala pasipostahiki, kwenye kinywa kisichostahiki na moyo usiostahiki. Kama anamjua Allah ilikuwa aamini asilimu. Anapingana na Allah halafu anaapa yamini kwa jina la Allah. We huoni kwamba huu ni mzigo? Usimtii mtu kama huyu mwenye kuapa sana, hata kama akamtaja Allah, madamu yuko nje ya Allah, achana naye. Halafu pamoja na kuwa halafin, mahin ni mtu mnyonge. Mahin ni mtu dhaifu hivi, na sote ni dhaifu, kwa sababu Allah amesema alam nakhluqukum min ma'in mahin, nyinyi si nimekuumbeni kwenye maji dhaifu. Tumepita kwenye Suratul Mursalat, nimekuumbeni kwenye maji madhaifu machafu, ndo mkawa watu hivyo mlivyo. Sasa sote ni mahini, lakini huyu ana msisitizo wa ziada huo umahini wake, yani fajirun haqirun, huyu ni mtu muovu, halafu mbele ya Allah ni mtu duni tu, kapoteza thamani yake. Mwenye thamani mbele ya Allah, inna akramakum indallahi ay atqakum, kadiri ukiwa na takwa zaidi, wewe ndo unakuwa na karama zaidi mbele ya Allah. Sasa huyu dhaifu hana imani, hamjui muumba wake hapo alipo, pamoja na neema nyingi alizoneemeshwa. Ana mali, ana watoto wengi tena wa kiume, wale watoto wanaowataka Makureshi, kiongozi, lakini neema zote alizoneemeshwa hamjui mneemeshaji. Anatumia neema lakini hamtambui aliyemneemesha. Kwa hiyo usimtii mtu kama huyu, anaapa sana, halafu ni mtu mnyonge dhaifu. Hamazin, msengenyaji. Hii ni kama ile tulioisoma kwenye wailul likulli humazatin lumaza. Hamazin ni huyu mwenye kufanya usengenyaji wa ishara. Tabia hizi zote wanazo watu, na Allah ndo akamtajia mtume watu wenye hizi sifa. Mtu mwenye muonekano huu, we usiwe mwepesi kukubaliana naye. Hamazin yani mughtab, ni mtu mwenye kuwasengenya watu. Yaakulu luhuma nasi bitani walaibi, anakula nyama za watu kwa kuwaumbua, kuwaaibisha. Yani hata ukifanya mazuri, akiamua kufuta CV yako atakutaja kwa mabaya, na kama yeye ni mkubwa anasikilizwa. Wataaminishwa watu wote kuwa wewe ni mbaya na watakubali. Sasa anakula nyama za watu kwa kuwaaibisha na kwa kuwatusi, kuwavunjia heshima, kuwadhalilisha. Jengine katika tabia za watu hao ambao hutakiwi kuwatii, mashaim binamimin, ni mtu anayefitinisha watu. Namima ni kufitinisha wanaoelewana. Kuna watu mabingwa wa kutengeneza fitna mpaka wanaopendana wakachukiana. Kama hapendi ndoa ya mtu inadumu vizuri, wanaelewana mtu na mkewe, wanatengeneza michongo, wanaita wenyewe kuwagombanisha. Mara moto unawaka, bibi haelewi, anasema nipe talaka yangu. Kwa lipi mke wangu? Magomvi yatakuwa mpaka itatoka kweli talaka. Juzi walikuwa wanapendana sana, leo wamechukiana, kila mmoja hataki kumwona mwenzake. Kama ni familia na familia, wana utamaduni wa kuweka vikao vya kujadili maendeleo yao ya familia. Wanaweza wakatoka watu mabingwa wa fitna, wakaikoroga familia hiyo mpaka watu wakachukiana, wakawa hawaelewani. Kwa hiyo hili lilikuwa linatendeka, ni sehemu ya kampeni ya makafiri kuvunja nguvu ya kukubalika kwa Muhammad. Wale wanaomkubali wale wanafitinishwa, hawa na hawa, kabila hili na kabila hili, familia hii na familia hii.
mpaka watu wanachukiana, inakuwa porogo mvyogo. Kuna mabingwa wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo Mtume kaambiwa asiwatii watu kama hawa. Hamazin ni msengenyaji, mashaim binamim, anatembea katika mitaa kwa kufanya fitna, watu wachukiane, anawagombanisha watu. Usimtii mtu kama huyo. Yani mashaim binamim maana yake yamshi bin namimati baina nnasi, anatembea katika mitaa baina ya watu, familia na familia, kabila na kabila, akawafitinisha. Walikuwa wanaelewana, wakaacha kuelewana na wakawa hawafahamiani. Wayunakilu hadithahum, anatumia mbinu ya kunukuu maneno yao. Bwana, mimi najua kwamba una mahusiano mazuri na fulani, lakini kasema maneno fulani sikuyapenda, na kila nikitembea na nikireketa moyoni mwangu nimeona nije nikuhadithie tu, tena hiari yako mwenyewe kuyakubali na kutokuyakubali, lakini mie ananikereketa maneno ulivyomuweka fulani, juhudi yako kwake, mema unayomfanyia, wallahi si wa kusema maneno aliyoyasema. Yani watu wanabuni kesi halafu wanatayarisha na ushahidi wa mazingira, ubunifu wao uonekane ni kweli umefanya. Kwa hiyo mtu naye anajituma, fulani kasema, yeye kasema, nimemsikia kwa sikio langu hili hili. Basi unakuta sasa mudi ya huyu mtu aliyeambiwa inaanza kuchange, na yeye huyu atapewa jengine, atakwenda kulisema kwa yule ambalo na yule keshapewa precaution. Fulani huenda akaja akakwambia hili na hili na hili, akienda kuambiwa anatiki, anasema kweli niliambiwa. Hasa huyu anayewaambia wao wote hawamjui kuwa ni mtu mbaya, wanayachukua yale wanayoambiwa tu. Hiyo ndo namima. Usisikie kila la kuambiwa, potezea, alafu fanya uchunguzi wa kina. Utakuja kukosana na watu muhimu kwako, lakini hao wanaotengeneza huo mchongo ndo wanataka mkosane kwa faida yao wao. Nyinyi mkishikana wao wana lose, lakini mkisambaratika wao watagain. Ndo maana ya namima hiyo. Mashaim binamim, ai maana yake yamshi bin namimati baina nnas, anatembea baina ya watu kwa kuwachonganisha, anawafitinisha. Wayunakilu hadithahum, ananukuu maneno yao wanayoyasema. Liyuqia bainahum wa huwa alfattanu, anachukua la huyu akamwambia huyu na la huyu akalipeleka huku, lakini ana malengo ya kuwafitinisha. Wa fil hadithi sahih, na imekuja katika hadithi sahihi, la yadkhulu ljannata namamun, haingii peponi mtu anayechonganisha watu. Mwenyewe unaona dili hapa duniani, lakini kazi hii huingii peponi. Tengeneza mazingira watu waelewane, wapendane. Wakigombana watu, amali nzuri ni kuwapatanisha ukawasuluhisha, sio wanaelewana ukawagombanisha wakawa hawaelewani. Huu sio mtaji, tabia mbaya kabisa, Allah anaichukia. Jengine akasema, Allah anamwambia mtume wake, manna'il lilkhairi, usimtii mtu ambaye tabia yake manna'il lilkhairi, anaizuia kheri, hapendi maendeleo ya wengine. Yani bakhilun, huyu ni mtu bakhili. Yamsiku anil infaqi fi sabilillah, anacho lakini alichonacho hatoi katika njia ya Allah. Manna'in ni mtu mzuiaji. Yamna'u ma bihi, anazuia alichonacho hatoi, hasa katika mambo ya kheri. Inawezekana kala mpaka kamwaga, katupa kwenye dustbin, jirani yake kalala na njaa, hakukipata cha siku hiyo, lakini hatoi. Na hata akenda akaombwa, anasema hali ngumu siku hizi, si kwako tu ndugu yangu, mimi mwenyewe nimepata hicho cha kulisha watoto leo tu, sina. Hana msaada kwa watu wengine, wala hana msaada kwenye kheri katika maisha ya kijamii.
Jengine tabia yake mu'tadin athimin, ni mtu jeuri kupitiliza, anapenda kufanya matendo ya dhambi. Mu'tadin, anachupa mipaka. Athim, anafanya madhambi. Dhalimun, huyu ni mtu dhalim. Mutajawizu fi dhulmi wal udwani, tena kapita mipaka katika dhulma na uadui, ndo maana yake mu'tadin, kachupa mipaka, yuko nje ya kiwango, juu ya kiwango cha dhulma na uadui. Halafu jengine athimun kathirul athami wal ijrami, tabia yake kwenye maisha ya kawaida anapenda kufanya matendo mengi ya dhambi na makosa. Wajaat al-awsaf, Allah ametoa awsaf, wasifu, hajataja mtu, kataja awsaf, wasifu wa tabia zinazokuwemo ndani ya maisha ya watu. Halafin, hamazin, mashaim binamim, manna'in lilkhair, mu'tadin, athim, tabia za watu. Bisighati almubalagha, halafu zimekuja kwa sigha ya mubalagha, yani kwa msisitizo. Lidalalati ala alkathrati, hii ni dalili ya kuonyesha hivi vitu vinafanywa kwa kiwango cha juu. Hivi vitu vilivyotajwa, sifa na tabia walizonazo watu ziko kwa kiwango cha juu, hafanyi kidogo kidogo tu, ni tabia endelevu, halafu inafanywa kwa wingi. Utullin baada dhalika zanim. Utullin pia ni tabia ya mtu. Baada dhalika, baada ya yote hayo, wasifu zote hizo, zanimun, huyu ni mtu ambaye kapachikwa mahala sipo alipostahiki. Zanim ni kitu kilichounganishwa mahala sio pake. Labda kama ingelikuwa ni gearbox, umepangua cha hapa ukakiweka huku, kwa hiyo haiwezi kufanya kazi mpaka kila kitu ukiweke mahala pake. Utullin yani jafin ghalizin, huyu ni mtu jeuri, shupavu, haambiliki, ana lugha kali akisema, maneno yake machafu. Qasil qalbi, moyo wake mgumu. Adimul fahmi, halafu hakubali hoja. Huwezi kumshinda kwa hoja kwenye maongezi, japo yuko kwenye batil, lakini hutaka yeye awe kashinda. Adimul fahmi, hafahamu uhalisia na ukweli uko wapi, anachotaka yeye ndo hicho hicho. Baada dhalika, baada ya sifa zote hizi, zanimun, huyu mtu ni zanim, kapachikwa tu mahala asipostahiki, sio mahala pake. Baada dhalika, yani baada tilka al-awsafi dhammiya, baada ya wasifu mbaya zote hizo alizosifiwa nazo, allati taqaddamat, ambazo zimetangulia, zanimun, sifa nyingine alionayo mtu ambaye hutakiwi kumtii, zanim, ni mtu aliyeungwa mahala pasipostahiki. Yani zanimun maana yake ibnu zina, ni mtoto wa nje ya ndoa, mwana haramu tunasema. Qur'ani hiyo haitukani mtu, lakini Allah anamwambia mtume wake wasikupelekeshe watu wa ovyo kama hawa. Uongozi wao na maelekezo wanayokupa usiyasikilize. Tabia zao ni hizi: halafin, mahinin, hamazin, mashaim binamim, mana'in lilkhairi, mu'tadin, athimin, utullin, ba'da dhalika zanim. Baada ya yote hayo, huyu ni mtoto wa zinaa, mwana haramu. Asikupelekeshe mwana haramu, mtoto wa zinaa. Huyo baba anayeitiwa sio baba yake. Ibnu zina, zanim make ibnu zina, anaitwa fulani ibni fulani, kumbe huyo fulani sio baba yake, kanasibishwa na baba sio wake. Wa hadhihi ashaddu muayibihi wa akbahiha, hii ni aibu iliyokuwa kubwa na fedheha ya kupitiliza. Annahu, huyu mtu aliyetajwa kwa ishara, hajatajwa jina, lasiqun Lasiqun, amegandishwa mahala, yani kapachikiwa baba anaitwa fulani bin fulani. Huyo fulani sio baba yake, kagandishwa tu pale. Du'iya laisa lahu nasabun sahihun, kaitwa kwa jina la baba fulani ambaye si nasabu yake sahihi. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, nazalat fil Walid ibn al-Mughira, aya hizi zote ziliteremshwa kumhusu kiongozi mmoja katika viongozi wa Maka anaitwa Walid ibn al-Mughira. Na yeye Walid ibn al-Mughira ndo alozungumza faragha na ndugu yake, sijui huyu mwanawe Muhammad, akamwambia tuondoshe huu ugomvi, tushaumizana sana kwa mateso ya kutaka watu wasikufuate, lakini ndo kwanza kijana unakuja juu, una gain momentum, watu wanakukubali. Sasa madamu unakubalika, unasee kwa watu, basi tukubaliane haya mambo tufanye kwa ushirikiano, mambo ya ibada tufanye pamoja, mambo ya kijamii tushirikiane, tuondoshe uhasama, sisi ni ndugu. Ndo akaambiwa huyo mjanja usimsikilize. Faqad kana, alikuwa huyu Walid ibn Mughira daiyan fi Quraishin walaysa minhum, ananasibishwa na Makureishi wala yeye sio Mkureishi. Mtume ni Mkureishi, lakini na huyu bwana naye ananasibishwa na Makureishi, lakini sio Mkureishi. Maana nasabu huwa inaenda kwa baba. Mughira huyo anaambiwa ndo baba yake ni Mkureishi. Huyo anaitwa Walid ibn Mughira. Mughira ni Mkureishi, lakini Mughira sio baba yake. Mama yake Walidi kafanya utundu wake, akaenda akatafuta mimba huko, kwa sababu Mughira alikuwa yuko well off, ana mali nyingi, lakini wanasema watu jongoo hapandi mtungi, na mama yuko kwenye nundu, asema sasa huyu bwana akifa hii mali anarithi nani? Na watu wa Maka wajanja, atakuja mtu asiyehusika hapa, nifanye piga ua nipate mtoto atakayerithi mali. Kwa hiyo mama mwenyewe akaenda akatafuta dume huko, akapandwa, akakubaliwa, mimba ikatinga, akapata mtoto wa kiume, ndo huyu. Akamsingizia Mughira kwamba huyu mwanao. Mughira mpaka alipojifia mtoto kishakuwa mkubwa, karithi mali ya Mughira, karithi nasabu, akanasibishwa na Makureishi. Kumbe sio baba yake Mughira. Adaahu abuhu baada 18 sana, kaitwa kwa jina la huyo baba yake baada ya miaka 18. Yani tabnahu wa nasabahu linafsihi, tabannahu wa nasabahu linafsihi. Baada ya miaka 18 huyo anayeambiwa baba yake huyo Mughira ndo akamfanya mwanawe, kamkubali, akamnasibisha na jina lake. Mtoto kishafikia umri wa miaka 18, sema basi namtambua huyu, huyu ndo tumelea, shakuwa mkubwa, mwanangu huyu. Baada an kana la yaarifu lahu abun, baada ya kuwa hamjui baba mzazi ni nani. Inaonyesha Mughira kamkataa mapema, lakini hatimaye tena akakubali yaishe. Basi akamfanya mwanawe, akaitwa Walid ibn Mughira, wakati Walidi kishakuwa mkubwa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema la na'lamu ahadan wasafahu Allahu bihadhihi aluyubi ghaira hadha. Ibn Abbas ni mtoto wa mtume huyu, ni ndugu yake mtume, mtoto wa ami yake Abbas ibn Abdul Muttalib, na baba yake mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ibn Abbas anasema hatumjui yoyote katika watu wetu Maka anayeendana na sifa hizi zaidi ya huyu Walid ibn Mughira. Hizi sifa zina mechi na yeye zote totally. Hakutajwa kwa jina, lakini kuna maongezi mengine yakizungumzwa pahala kwa maalwatani, wanajua hizi zinakaa mahala fulani, si ndo? Ndio. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema la na'lamu ahadan wasafahu Allahu bihadhihi aluyubi, hatumjui mtu yoyote ambaye Allah amemsifia kwa aibu hizi Ghaira hadha, zaidi ya huyu Walid ibn Mughira, historia yake inajulikana. Faalhaqa bihi aran, Walidi ziliposhuka hizi aya akapatwa na aibu, la yufariquhu abadan, aibu aliyoipata hawezi kufarikiana nayo kamwe. Mwanzo watu wasiomjua huko nyuma ndio washamkubali mtoto wa Mughira, lakini kayachokoza mambo aya zimeshuka zikamweka utupu, kaaibika, aibu ambayo haitombanduka kamwe. Wa innama dhamma bidhalika au wa innama dhumma bidhalika lianna an-nutfata idha khabathat khabutha alwalad. Kasifiwa kwa sifa hii ya kuwa zanim, kwa sababu tone la manii linapotinga mahala sio halali, kinachozaliwa kinakuwa sio cha halali. Manii khabithi ya nje ya ndoa, anayezaliwa anakuwa hivyo hivyo. Waruya, na imesimliwa vile vile, anna al-ayata lamma nazalat, aya hii ilipoteremka, jaa alwalidu ila ummihi faqala la. Walidi mwenyewe kumbe hizi aya kafuatilia tangu zinasomwa huko mwanzo, kajua hizi sifa zote nazo, zote hizo za mwanzo hizo, halafi mahini na mtiririko mpaka hii ya mwisho, zote kakubali hizi sifa anazo. Lakini sasa hii ya mwisho kabisa ya kumalizia hii funga dimba, hii ilikuwa inampa wasiwasi. Ilipompa wasiwasi hii ya kuitwa zanim, atat ummahu, jaa alwalidu ila ummihi, Walidi alikwenda kwa mama yake mzazi, bado alikuwa yuko hai siku hizo. Faqala laha, akamwambia mama yake, inna Muhammadan wasafani bitis'i sifatin, Muhammad leo katika maneno yake amenisifia mimi sifa 9. Walidi anamwambia mama yake, Muhammad amenipa sifa 9, kulluha dhahiratun, zote hizo ziko wazi nazo, sifa 9 zote ninazo. Kulluha dhahiratun fi, zote hizo ziko dhahiri kwangu, maana ninazo hizo sifa. Arifuha, mimi mwenyewe ninazijua kwamba hizo sifa ninazo. Ghaira tasi, hii ya 9 tu ndo sina uhakika nayo, sielewi. Hii sifa ya 9 aliyonasibisha mimi inanihusu au hainihusu? Sifa 9 katiririsha, nazikubali, lakini hii moja sina uhakika nayo. Hii ya 9 la aarifuha, mimi siijui. Yuridu annahu zanim, anakusudia sifa yenyewe kuwa yeye ni zanim, kapachikwa mahala sio pake, mtoto wa zinaa. Lakini akampa onyo Walidi mama yake mzazi. Na katika simulizi za historia wanasema alimwendea akamshikia silaha kabisa, akaambia, niambie ukweli, nyeupe na nyeusi, black and white, usinifiche chochote mama. Muhammadi tunamjua hasemi uongo, lakini sifa alizonisifia leo 8 ninazikubali bila mushkeli, hii moja sina uhakika nayo, wewe ndo unaweza ukanipa uhakika. Fa in lam tusaddiqini, kama hukuniambia kweli mama, darabtu unuqaka bisaifi, nakata kichwa chako sasa hivi kwa upanga. Niambie ukweli wala usinifiche. Kanisifia sifa ya kuwa mimi ni mtoto wa zina, hebu nipe maelezo. Yeye ndo mama yake mzazi, anajua. Faqalat lahu, mama akafunguka akamwambia mwanawe Walid, inna abaka kana aninan, baba yako huyo unayesifiwa naye Mughira alikuwa hana uwezo, mashine haifanyi kazi, jongoo hapandi mtungi, wanasema Waswahili. Aninan bimana la yastatiu muasharata nisai, hawezi kujamiana na mwanamke. Baba yako huyo Mughira huyo nimeishi naye tu, lakini hakuwa na uwezo wa mambo hayo. Fakhiftu ala almali, mimi nikaogopea mali alionayo, ana mali nyingi. Na sharia za kijahilia, mtoto mdogo harithi, mwanamke harithi, sheria zao kabla ya Uislamu.
Mwanamke harithi kitu. Yeye mwenyewe hapo angeondoka hana chochote, ndururu asingepewa. Angalau akizaa mtoto, mali inabaki kwa mtoto wake. Anatoa sasa, mama anafunguka. Baba yako alikuwa mambo hayawezi, fakhiftu ala almali, mimi nikaiogopea mali yake itapotea bure, wajanja wataichukua. Famakantu ra'iyan, mimi nikaenda kwa wachungaji wa kondoo huko nje ya mji mbali, yani huko si kabila lake, huko watu wa majangwani huko mabedui, tafuta mtu na kundi lake la kondoo na mbuzi au ngamia na nini na nini. Akaenda akamtafuta min nafsi, mimi mwenyewe binafsi nikaenda nikamtafuta huyo raia mchungaji. Fa anta ibnu dhalika arrai, kwa hiyo wewe ni mtoto wa huyo mchungaji. Nimejitongozesha kwa mchungaji huko kwa pirika za kutafuta mtoto wa kuja kurithi hii mali. Utajiri huo ulionao sasa hivi wa mali ya Mughira, sababu ndo hiyo. Niliogopea ile mali itapotea na mimi nisingepata kitu, lakini mna mwanangu sasa hivi, wewe una mali ya kutosha ulorithi, ndo nimefanya hivyo. Kafunguka mama, kaeleza ukweli. Kwa hiyo mwenyewe na hapa akatia tiki, kumbe na hii sifa na hii nayo yangu. Falam ya'rif annahu ibn zina hatta nazalat al-aya. Walidi mwenyewe alikuwa hajijui kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa mpaka ziliposhuka hizi aya. Sikakera, akafunguliwa naye ukurasa wake. Kushuka kwa aya ndo kuliko kuja kumfahamisha yeye ni nani. We mtoto mwenyewe nasabu sio yako, alafu unazingua hapa mjini. Akajielewa nafasi yake. Sasa cha ajabu ni kwamba vitu kama hivi vya siri, hata mtume kwa umri wake ilikuwa haielekei kuwa anajua hili. Mefahamiana? Hii ilikuwa imsaidie yeye kujua huyu mtume wa kweli asilimu tu, ingekuwa mambo yangeisha, kwa sababu sio kwamba utaenda kuadhibiwa kwa Allah kwa sababu wewe mtoto wa nje ya ndoa. Unaenda kuadhibiwa kwa amali zako hivyo hivyo. Sasa basi hata hapa ukweli ushadhihiri, si usilimu tu unyooke ukubali mambo yaishe. Hakusilimu huyu bwana, amekuja kusilimu baadhi ya watoto wake baadaye. Kwa hiyo hii ndo historia fupi ya huyu bwana. Kutokana na muda inshallah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea na aya zetu kwenye darsa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, hakika Mola wako ndiye anayemjua zaidi aliyepotoka kwenye njia yake. Wa huwa a'lamu, na yeye Allah ndiye anayejua zaidi bilmuhtadin, kuwajua walioongoka, waliopatia njia yake. Wenyewe hawajuani watu hao wanaofuata hiyo njia pia hawajuani, lakini Mola wao ndo anajua nani kapatia na nani kakosea. Fala tuti'il mukadhibin, kwa hivyo usimtii, usiwatii watu wakadhibishaji, anaambiwa Mtume. Usisikilize maagizo ya viongozi wapotovu wakadhibishaji. Waddu lau tudhinu, wanatamani ukosee katika maamuzi, uteleze, upake mafuta. Fayudhinun, na wao waungane na wewe katika kupaka mafuta. Hiyo ni mitego ya kidiplomasia. Ukikoroga huko utakuja kuharibikiwa. Usiwasikilize tu kwenye masala ya akida na ibada. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii mtu mwenye tabia ya kuwapa hapa ovyo ambaye ni dhaifu, kaikana imani ya haki, kwa hiyo ni dhaifu hata kama anaitwa mheshimiwa. Hamazin ni msengenyaji, mashaim binamim, anafitinisha watu, anatembea miongoni mwa watu kuwafitinisha. Kazi zote hizi Walidi alikuwa anafanya. Mannai lilkhairi, bakhili, anazuia kheri, hatumii alichonacho kwenye njia za kheri. Mu'tadin athimin, halafu ni mtu jeuri, anapenda kufanya matendo ya dhambi ya aina mbalimbali. Utullin, mu'tadin ni mtu aliyepitiliza kiwango.
Athimin, anafanya dhambi. Utullin, huyu ndo mtu jeuri. Baada dhalika, baada ya yote haya, zanimin, huyu ni mtu ambaye kanasibishwa na nasabu sio sahihi. Huyo baba anaitwa naye sio baba yake. Kwa leo tutaweka hapo aya ya 13. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Mola wako anamjua yule aliyepotea kwenye njia yake, alokuwa hajaipata dini, Mungu anamjua huyu hayuko kwenye dini. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye Allah ndiye anayewajua walioongoka, hawa kweli wako sawasawa kwenye dini, Allah ndo anayewajua. Fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wakadhibishaji. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani ukosee katika maamuzi, washirikiane na wewe katika kukosea. Yani wewe ukikosea watakufanya umaintain kukosea kwako, ubakie katika kukosea. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii kila mtu mwenye kuwapaapa ovyo ambaye ni dhaifu. Hamazin, msengenyaji. Mashaim binamimin, anatembea mitaani baina ya watu kwa kuwafitinisha. Manna'in lilkhairi, huyu ni mtu bakhili, anazuia kheri. Mu'tadin, ni mchupaji mipaka. Athimin, anatenda dhambi sana, maisha yake ni makosa tu. Utullim baada dhalika zanim, ni mtu jeuri. Baada ya yote hayo ni mtu wa nje ya ndoa, kanasibishwa na nasabu sio halali yake. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya tulizosoma na maelezo yaliyopatikana uliotupa kutokana na Qur'ani, na maana inatuonesha watoto wa nje ya zina au watoto wa nje ya ndoa, hawa wao upande wa haki ya Allah kesho mbele ya Mungu na kuwa hawana makosa, na maana makosa wanabeba mzazi na au wazazi waliofanya ile tendo, isipokuwa wao kwa upande wa hapa duniani kilichokosekana wao itakuwa ni ile nasabu zao waweza kukaa sawa.
Ndio.
Ndio ilivyo.
Ndio. Yeye hakusema eti nizaeni, waliofanya makosa wengine. Lakini mara nyingi na watu wa aina hii na wao wanakuwa tabu kunyooka. Na Allah mwenyewe sijui inakuwaje, watu wa aina hii huwa anawapa vipaji sana, labda ndo anawalipa kabisa. Lakini mtu akinyooka, hata kama kaja kwa njia hiyo, akifanya itakiwavyo, hana matatizo, wema wake utampeleka mahala pazuri. Haadhibiwi mtu kwa makosa ya mzazi wake, wala mzazi haadhibiwi kwa makosa ya mwanawe. Labda yale makosa ya mwanawe yakayatayarisha yeye, kamuandaa we hivi, ndio atahusika kwa kule kumlea vibaya. Lakini kama kajitahidi kumnyoosha, kumwadilisha, akapinda baada ya kuwa na maamuzi yake, kisha kuwa mtu mzima, mzee atakuwa hana makosa, na mtoto hali kadhalika. Wallahu aalam.
Shehe, kidogo hapa kuna kuuliza.
Kidogo hapo, naam.
Kwa nini kule kwetu Pemba mtoto anapokosea wewe mwana haramu wewe? Inaashiria nini hii maana?
Mwana haramu manake ndo mwana haramu, si wa halali kwa vitendo.
Au kwa vitendo kama alivyokuwa anavyoona.
Wakati mwingine wanatuambia mashekhe, mwana haramu si lazima alozaliwa nje ya ndoa tu, hata kama pengine baba na mama kula zao za dhulma, wanakula vitu visivyofaa vikatumika kutengeneza mbegu za uzazi, akapatikana mtoto wa aina hiyo, tangu mbegu alikuwa mbaya, basi ndo huwa wanamuita hivyo. Umefahamiana? Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardi, Mola wenu nyinyi anakujueni tangu pale alipoanza kuumba mbegu kutokana na vitu vilivyotoka kwenye udongo, vyakula mnavyokula. Anajua mbegu hii mbaya, lakini we hujui, we unatoa tu.
Wala huwezi kuchagua nitie nzuri niache mbaya. Wa idha antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, alafu pia Allah anakujueni pale palipochanganyika mbegu mbili mkawa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Allah anajua mchanganyiko huu bomu, hapa patatoka mtu safi. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Usikae ukajipaisha ukasema wewe ndo umepatia, wengine wote motoni, wengine huwa aalamu bimani taka. Allah yeye ndo anamjua nani mcha Mungu, nani kapatia. Jitahidi kadiri ya uwezo wako na uombe msamaha na utubie kila wakati, ndo ustaarabu. Lakini usijikweze ukasema mimi niko perfect na wengine wamekosea. Hiyo anga haikuhusu. Inna rabbaka huwa alamu biman dhalla an sabili wa huwa alamu bil muhtadin, kama ilivyo kwenye hii aya. Kwa hiyo wana haramu huko kwa njia nyingi. Inawezekana mistakes walifanya wazazi mpaka katika mlo walokuwa wanakula, hawali vitu vya halali yao, vikatengeneza mbegu, zikaja mbegu khabithi. Sasa mbegu yenyewe khabithi, kitakachozaliwa kitakuwaje? Khabithi vile vile. Wallahu a'lam. Naam.
Kidogo kazi yako hapo.
Leo nimechelewa kumaliza darsa, alafu mnachelewa mpaka jua litatua. Naam.
Ina maana sasa hivi tupo kuliko sisi Waislamu 100% ni wanaharamu, kwa sababu
Sasa usende huko.
wengi waliokuwa sasa hivi hawali chakula cha halali, wengi sasa walikuwa hawali chakula cha halali.
Ndio.
Dhulma nyingi sasa hivi.
Si tumeambiwa, lakini mwongozo tunao, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tatabiu khutuwati shaitani. Sasa ukifanya haramu ukadhulumu ukanyang'anya, hizo ni ndo khutuwati shaitani. Tumeonywa tusifanye hivyo, tujitahidi kutafuta cha halali kilicho kizuri tutumie. Uwe na uwezo wa kujua hichi haki yangu na hichi sio haki yangu, ukinai. Lakini leo inakuwa tena ndo mtihani, chako na cha mwenzako wewe unavangatia tu.
Mwalimu, samahani kidogo.
Hai,
Nilikuwa nataka niulize swali sababu nitakuja. Mfano, unajitahidi katika dini, pengine 70% au 80% unafuata, lakini pengine zimebakia 30 au 20 hujafuata, hukumu yake ikoje?
wallahu aalam. Allah anawalipa watu kwa mujibu wa juhudi yao. Kwa hiyo ukipatia 70% unalipwa 70% yako, na hiyo 30 unategemewa labda utafanya correction baadaye. Si tunaambiwa sana, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni. Kwa hiyo ukijisikia kwamba kuna something wrong mahala fulani sijafanya sawa, basi unayo nafasi mwenyewe ya kufanya marekebisho. Muda ukifika, ukiondoka, uende ukakutane na muumba wako ukiwa salama, hajakukasirikia. Allah atuwafikishe inshallah. Lakini binadamu tuna mapungufu, ukamilifu uko kwa muumba mwenyewe peke yake. Anajua namna ya mapungufu yetu na urekebishaji katupa njia kama hizo, tubieni, fanyeni hivi, leteni istighfari, asa an yakuna khaira. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.